Plus Collection.
Mimi naitwa jina la Red Pen Kalamu wa Masaisho ndio jina langu.
Aise mwanangu, hili jina mimi hata kulitamka siwezi, inaonekana yuko serious na kazi. Brother, asili yako wapi?
Asemi Mkongo. Yeah.
Nyie ndio watu ambao mnaongoza sana kwa kutikisa kwenye masuala ya mziki. Hebu tuambie umejipanga vipi katika usiku wa kukaribisha mwaka mpya leo?
Aise mimi aise niko mzuri kabisa. Kuna vitu vya mingi ambavyo nimeandaa vya mzuri vya mvuto ambavyo nitaonesha siku ya leo, itakuwa ni hatari sana.
Kwa balaa.
Balaa kabisa.
Labda hapa huaga mnaimba nyimbo zenu wenyewe ambazo mmetunga, huaga mna perform nyimbo za wasanii mbalimbali.
Aise sisi tunapiga nyimbo ya aina yote, tunaanza za kwetu, tunapiga nyimbo za wasanii mbalimbali. Yeah.
Kwa hiyo ngoma za Fally Ipupa kama kawaida.
Yaani safi sana kabisa.
Unamwambiaje mtazamaji anayekutazama wakati huu?
Aise nawaambia wakaribie ili tupate kuburudika kwa pamoja na mwaka mpya tupate kukaribisha kabisa vizuri.
Pamoja sana brother, mimi naamini mambo yatakuwa fresh. Pamoja sana. Poa poa.
Mambo poa brother, ni aje?
Safi kama kaa.
Kama kawaida, karibuni.
Asante, tusaidie jina lako.
Kwa majina naitwa Happiness.
Happiness. Happiness Gones, mmetuandalia nini leo katika kukaribisha mwaka mpya?
Usiku wa leo kwanza tutakuwa na uzinduzi wa filamu, pili tutakuwepo hapa mpaka saa 8 za usiku.
Mpaka saa 8 za usiku. Mambo yatakuwa yanajipa.
Yaani hapa mambo ni shente shente.
Vipi kuhusu masuala ya vinywaji? Maana wewe ndio umekaa eneo husika, eneo la kudondosha mate hapa.
Vinywaji kama unavyoona kaunta imeshehena, vinywaji vyote vipo. Ni wewe tu na pesa yako pamoja na mtonyo.
Au sio? Basi sister, asante sana. Unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Xplus TV?
Nawaambia watazamaji wanaotazama kupitia kipindi hiki sasa hivi, karibuni sana Grownest Hotel. Tunawakaribisha tusherehekee pamoja, pia tupokee mwaka kwa furaha.
Happiness, asante sana.
Asante na kutakia kazi njema. Asante.
Nimekutana na Mnyamwezi mwingine tena ambaye anafanya mziki wa live band hapa Grownest. So mbaya tukimsikia akatuambia anaitwa nani na ametuandalia nini katika usiku wa leo. Brother, mambo vipi?
Poa kaka.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Tusaidie jina lako.
Kwa jina naitwa Tipson Patu Gladys.
Brother, asili yako ni wapi?
Ya Kongo, ndani ya Kongo. Natoka Lubumbashi.
Eh bana, hawa Kongo tumezoea huaga ni watu ambao hamtuangushi kwenye masuala ya burudani. Na sijui wewe umejiandaa vipi katika usiku wa kukaribisha mwaka 2020?
Najiandaa poa, mambo yako poa. Kuna mambo beto walikuwa hawajaona. Nataka wako waone leo, waone mambo matata mpaka mwaka kesho. Yaani tutacha historia ya mwaka jana, tunamaliza leo na tunaanza mwaka, tunafunga mwaka, tunaanza mwaka mpya. Mambo ni tofauti sasa utafanya leo.
Lakini pia leo hapa kuna uzinduzi wa filamu. Hivi mtaperform kwenye tukio hili la uzinduzi wa filamu?
Yaani nafikiri tuna perform sababu tuko mjengo mmoja na muziki ni mmoja, burudani ni moja. Tutapeana mazamu, inawezekana.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Waje washuhudie vipaji tofauti ya wale waigizaji na angalie na bendi jinsi inavyofanya kazi. Sasa utafanya kazi kwa ushirikiano pamoja. Yeah, ndio hivyo.
Labda ndoto zako ni zipi? Utaendelea kufanya mziki wa live band au una mpango na wewe kuanzisha bendi yako ili umove mbele zaidi au mambo yanakuwa vipi?
Sisi asili yetu ni bendi live. Tunapiga bendi live. Na bendi yangu sisi kwa peke yangu. Lazima niwe na kikosi kama hichi tuko nacho. Na ndio ndoto yangu lazima nipiga muziki live live leo, hapana wa CD.
Bana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kupiga story na wewe, lakini pia nadhani tutaendelea kuwa marafiki kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye napenda mziki wa live band. Basi pamoja sana brother.
Pamoja haina noma kaka. Karibuni tena ndani ya mjengo Grownest. Moto kinawaka wazee. Msubiri mambo ni moto, ni fire, more fire ile hapana ile ya.
Plus Collection.